Leo tumepanga kuwatayarishia muhogo wa nazi na pia bado tutatengeneza samaki wa kukaanga. Tutajaribu kufanya tofauti kidogo, pengine kiasi kutumia viungo tofauti kidogo vya kuongezea katika pengine matayarisho ya muhogo, ambapo kiasilia ukiangalia pengine zile viungo pengine ilikuwa viongezwi katika yale mapishi, lakini kama kawaida huwa tunasema ukipata njia ya kuboresha chakula chochote kile ambapo unaweza ongezea ama ukatoa nasaha ya kupunguzia, unaweza ileta mbele ambapo ndio tuweze kufanya vile vyakula tunavyovipika viweze kuwa vitamu na vyenye kuwa na ladha nzuri kila kuchapo. Kwa hiyo kama tulivyosema, leo tutapika muhogo wa nazi na samaki wa kukaanga. Karibu sana, uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata recipe yote. Twende moja kwa moja tuone zile ingredients ambazo tutaweza kutumia kwa leo katika recipe yetu ya muhogo wa nazi na samaki wa kukaanga. Ukiweza angalia katika zile ingredient ambazo niko nazo karibu nazo, ambapo inaweza kuambia kwamba ni katika ile ambayo huwa napenda kwa zaidi. Tuko na samaki ambaye mmoja yuko mzima, mmoja tumemkata kwa vipande viwili ili tuweze kuona jinsi ya kumtayarisha ikiwa umemkata ama kama yuko mzima. Tutamweka madawa baadaye. Kwanza tutaweza kupitia ingredients. Tuko na kitunguu maji, onion, tuko na kitunguu thaumu. Hapa ndio mahali mara nyingi huwa tunatofautiana. Kuna kitunguu thaumu, lakini wengi wetu tunakiita kitunguu saumu, but si kitunguu saumu, ni kitunguu thaumu. Saumu ina maana nyingine, kama vile ambavyo tuko katika mwezi wa Ramadhani tunasema tunafunga, tuko kwenye saumu. So hiki ni kitunguu thaumu. Tuko na pilipili mbichi optional ambazo tutatumia both katika muhogo na pia bado tutatumia katika samaki wetu. Kumbuka tumesema ni optional. Tuko na pia bado kitunguu saumu, ukiona kikiwa kizima kizima bado hatujakibonda bonda, yani hatujakuwa grounded kabisa, hatujakiground, ambacho tutakibonda pamoja na zile pilipili na yale madawa mengine ili tuweze kutengeneza ile marinade tutakayoweka katika samaki wetu. Tuko na ndimu ambayo kumbuke ni tofauti na limau. Hii ni ndimu, ni zile ndogo, na pia bado kama hauna ndimu unaweza kutumia limau. Tutatumia katika kutengeneza marinade yetu. Tuko na pilipili bofu, yani pilipili hoho kwa wale wengine wanavyoziita. Hiyo pia bado tutatumia katika muhogo wa nazi. Na ukumbuke kuna wale ambao hawatumii pilipili bofu katika muhogo wa nazi, lakini kwa leo kwa vile tumesema kama kuna namna ya kuboresha recipe yako tutaweza kutumia pilipili bofu. Kuna mafuta ambayo of course tutatumia katika kaanga samaki wetu. Tuko na tui ambapo pengine kwa kizungu wengi wanajua coconut milk, na pia bado kuna coconut cream. So hili ni tui lile zito ambayo ni coconut cream, alafu tuko na lile tui jepesi kidogo ambayo ni coconut milk. Tutaona wakati na muda ambapo tutakuwa tunaweza kuzitumia. Kwa hapa tuko na chumvi, alafu tuko na muhogo ambao tumeukatakata, baadaye tutaweka maji tuanze kuchemsha na kuweka zile viungo zingine. Tuko na black pepper ambayo tutatumia katika marinade ya samaki. Alafu kwa leo tumeweza kutumia, tuko na turmeric aina mbili. Tuko na turmeric ambayo kama unaweza kuiangalia ni turmeric ambayo iko manjano kabisa, na alafu kuna turmeric ambayo kidogo haina ile manjano, haina deep yellow kuliko hii ya kwanza, ambapo ni mbili tofauti, ambayo haina umanjano kwa sana, mara nyingi huwa inaweka ladha zaidi nzuri katika, na mimi hupenda kuitumia katika samaki. Ya pili ambayo iko manjano sana zaidi ile nyingine, pia bado inaweka ladha kiasi, but inaweka, yani wakati unaitumia inaweza kuweka sura nzuri zaidi katika ile chakula, sababu inapatia rangi nzuri. Hizo ndio ingredients zetu za leo, na bila kuchelewa twende moja kwa moja tuanze matayarisho ya muhogo wetu wa nazi na samaki wa kukaanga. Kama jinsi unavyojua, leo tunapika muhogo wa nazi, tutarudilia tena na samaki wa kukaanga. So Tutaanza na kuwekelea ule muhogo wetu kwenye moto ili wakati utakapokuwa unaendelea kuchemka tuweze kutengeneza ile marinade ya yule samaki, tuweze kumpaka ile marinade, tumweke kando kidogo, hata kama ni kwa muda wa nusu saa ama pengine dakika 20, akishika ile marinade tuweze kumkaanga. So tumekelea muhogo wetu. Nitaweza kuweka pilipili kama mbili ama tatu, tuseme tatu mbichi ndani ya ule muhogo. Nitaweka lile tui jepesi ambalo tunaliita matusha ndani, alafu nitaweza kuweka zile pilipili hoho kwa juu, na nimalizie na kile kitunguu saumu ambacho kimekuwa minced. Katika zile ingredients za kwanza nimeweza kuweka namna hiyo. Sasa nitaweza kuongezea kitu ambacho watu wengi pengine, nitaweza kuongezea ingredient mojawapo zile ingredient ambazo nitaongezea. Watu wengi huwa pengine hawatumii manjano, lakini huwa wanapenda kutumia manjano wakati muhogo unachemka na yale matusha ili uweze kushika rangi nzuri. Although it's not a must, na traditionally ama pengine how it used to be prepared before, watu walikuwa hawaweki manjano. Huwa napenda kuweka sababu ya mwangalio wa kile chakula dakika ya mwisho. Kumbuka tulisema chakula mtu huwa anaanza kula na kusikia harufu, then baada ya harufu unakuja unakiona, unakula na macho, then baadaye ndo unaweza kula na mdomo. So nitaweka manjano kwa kiasi ili iweze kuchemkia nayo, na mwisho kabisa nitaweza kuweka chumvi kwa kiasi. Kumbuka vipimo vya chumvi huwa tunasema kila mtu ako na jinsi anavyopenda ile chumvi yake iwe katika kile chakula chake. So kabla niweze kuwakisha moto wangu, nitaongezea maji, ambapo katika kile kibakuli nilikuwa na matusha, nitafanya kama kukirinse, niweke yale maji ndani. Maji tunaweka kwa wastani, sababu muhogo nilionao ni ule muhogo mchanga kidogo, kumaanisha utaiva kwa haraka na hatutaki ubaki na maji mengi. So tutaweza kupimia maji kwa kiasi. Baadaye nitaweza kufunikia niweze kuwasha bana yangu. So tumeweza kuwakishia muhogo wetu, alafu tutaweza kuchukua sufuria nyingine ama kikaangio kingine tukiweke kwa kando. Nitaweka lile tui langu ambalo ni lile zito, tuweze kulifanya liwe zito zaidi. Kumbuka hii ni optional, kama pengine hautaki kulifanya zito zaidi unaweza achia hapo. Yani uliweke, yani unaweza kuja kuliweka juu ya muhogo wakati umeiva, but I would prefer kuliweka kando, hususan kama mathalan ni nafanya ya biashara. Ukifanya kama ya biashara, lile tu ni vizuri ukiweza kulichemshia kwa kando, wakati mtu atakapokuja, pengine kama ni muhogo ama kama ni maharagwe ya nazi ama ni kitu chochote, tui umeweza kulipika kwa kando likaiva, so anapokuja unaweza kuchota maharagwe na unachota tui lile zito kidogo na mwekea kwa juu. Mara nyingi ukiweza kuchemshia kwa pamoja, pengine kama ni ya kula nyumbani, ahlan wa sahlan, lakini kwa biashara utapata utakapochota ile muhogo wa juu, ule muhogo wa chini unakosa lile tui zito. Kwa hiyo pengine mtu anaweza kuwa ni mwenye kulalamika, na avoid lawama zote, pengine ni hivyo, unaweza chemsha lile tui kwa kando. Utaweza kuliakishia, tuliwekee moto mdogo, na ukumbuke hatutaliacha kwa muda mrefu, sababu hatutaki likae sana, litaweza kukauka. Tuweze kulifunikia, tuache mwanya kidogo ndio lisimwagike, just in case ikiwa itakuwa ni yenye kufura. So kwa mahali tumefikia, muhogo wetu unaendelea kuchemka, na pande nyingine kumbuka lile tui hatutaliacha likae sana, tutalipatia muda wa kama less than 4 to 5 minutes, 5 to 4 minutes hapo tuweze kulizimia, litakuwa tayari kuwekwa juu wakati muhogo umeiva. So moja kwa moja Wacha tuende katika kutengeneza marinade ya ule samaki wetu, na pia tuweze kumweka mitai samaki wetu, tumweke marinade akae kando. Wakati muhogo utakapoiva tuweze kumkaanga samaki wetu. Kumbuka pia bado kama hautaki kutumia kinu, unaweza kutumia ile grinder ndogo ama blender pia bado uweze kublend zile ingredients ambazo tutatumia. Katika ambazo zimebaki tuko na kitunguu, tunataka tu yale lile muhogo wetu ukianza kuchemka tuweze kukiweka kile kitunguu ndani. Hatukukiweka mwanzoni, tutakuja kukiweka wakati maji yatakapoanza kuchemka ili kiweze kubaki na ladha. So katika zile ambazo tutatumia kwa samaki kutengeneza marinade ya samaki, osha kijiko changu, niweke chumvi kwa kiasi kile unachopenda. Kumbuka chumvi mbali na kuweka ladha katika ile marinade, pia bado tutakuwa tunaitumia kama abrasive, yani inasaidia kurahisisha kubonda zile vitunguu saumu na vile viungo vingine ambavyo utakuwa unavitumia. Tutakuja kwa pilipili, ambapo leo nitaweka pilipili moja ambao ni pilipili mbichi, yani green chili. Unakumbuke pia bado ni optional. Napenda kutumia pilipili katika ile marinade kama jinsi nilivyosema katika recipe zingine ambazo tumepatiana, ni kwamba pilipili inasaidia kufanya zile viungo zingine unazoziweka katika kile chakula unachopika zipop out, yani zijitokeze kwa zaidi. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hutumii pilipili, unaweza kosa kutumia ile pilipili. So takatakatia pilipili yangu moja pale ndani. Baadaye nitaanza kubonda bonda kabla nianze kuweka zile viungo zingine. So tutaangalia tui letu kwanza jinsi linavyoendelea, na kama jinsi unavyoona limeweza kuchemka. Nakumbuka tulisema hatutaki lichemke sana sababu litakauka, tunataka tu liwe zito. Kama jinsi unavyoona limeweza kuwa zito, yani limethicken. So tutalifunikia, tuache mwanya kidogo. Na kwa upande mwingine tunaweza kuona muhogo unaendelea kuchemka. Tutauacha uendelee kuchemka. Kama jinsi unavyoona umeshika ile rangi ya manjano kwa sababu ya turmeric ile ambayo tumekuwa tukitumia. Tumeweka pilipili hoho, tumeweka na pilipili zile za kijani. So kabla tuweze kurudi kufunika, tutaweza kuchukua kile kitunguu tukiweke pale ndani. Kama umerealize hatukutumia mafuta katika recipe ya leo ya muhogo wa nazi, ambapo utapata kuna watu pengine pia bado wanapendelea kukaanga kile kitunguu, baadaye waweke muhogo ndani na maji ili uchemkie, ili iweze kuipatia pia ladha tofauti, lakini kiasilia unaacha kichemkie nacho, na ndivyo tulivyofanya. So kama ilipofikia, tutaweza kufunika ule muhogo ili uendelee kuchemka. Kumbuka kitunguu sikuwa ni mwenye kukieka mwanzo mwanzo, kusudi huwa napenda nikieke wakati maji ama kama ni ile mixture imeanza kuchemka ndio naweka kitunguu changu. Tulipofikia, naweza kuendelea kutengeneza marinade yangu tuweze kumpaka yule samaki wetu. Tunaendelea kuchanganya changanya, tutabonda kwa mara ya mwisho, alafu tuweze kuweka Manjano, kumbuka tuko na manjano mbili, aina mbili. Kuna ile manjano ambayo imeshika rangi na kuna ile manjano nyingine. Napenda kutumia both kwa kiasi kiasi, sababu moja inaweka ladha zaidi na ile nyingine huwa inaweka rangi kwa zaidi. Tumeweza kuiweka ndani. Alafu niko na black pepper, tutaweza kuiweka ndani. That's approximate of 1 teaspoon. Kimaliza nianze kukamulia ndimu yangu, limau langu. Samahani, ni ndimu. Kuna tofauti ya ndimu na limau. Hii ni ndimu, so nimeweza kuweka ndimu, nitaichanganya changanya kama jinsi unavyoona. Tuongezea ndimu kwa kiasi. So kama jinsi unavyoona iko mzito, nitaiweka maji tuseme matone kama matatu ndio iweze kuipakika katika ule samaki. Tumesema matone, not spoon. Matone means drops. Hatutaki iwe nyepesi sana pia. Kama jinsi unavyoona iko tayari, na tutachukua kisu. Kabla tumweke madawa, tutaweza kumweka zile cuts kama jinsi unavyoona. Hizi ni za kutusaidia kufanya yale madawa yaweze kuingia mpaka ndani kabisa ya yule samaki, na pia at the same time inasaidia kumfanya aive vizuri samaki wetu. Mwingine kwa vile tumemkata nusu, tutamweka kwa Kiswahili sanifu tunaita mitai, yani zile cuts tunaweka katika yule samaki. Kufikia hapo tuko tayari kumpaka dawa samaki wetu. Tutaweza kupunguzia moto ili uweze kuchemka kwa polepole ndio uive mpaka ndani. Kama jinsi unavyoona, na mpaka samaki yale madawa. Pia bado kama hutaki ya kubonda bonda, yani kubonda na kile kinu, unaweza kutumia blender ili uwe fine kabisa ile marinade yako. Nusu ya kwanza ipo tayari. So tutaonesha jinsi ya kumpaka yule samaki mzima, manake hapo pengine ndio huwa kuna challenge kidogo. Utachukua marinade uweke kwa sehemu ya ndani, uweze kuimassage ama kuipaka kwa sehemu ya ndani, alafu urudi umfungue kwa upande wa kichwa uweze kumpaka pia kwa kiasi, inapatia ladha kile kichwa. Ndio turudi pande ya nje tuweze kumpaka pia ile marinade iliyobaki. Mpindue kwa upande mwingine, mpake pia madawa, na mwisho kabisa tuweze kumalizia kile kichwa. Tutaweza kipaka sehemu ya ndani, turudi tumpake kwenye ile mitai yetu, yani kwenye zile cuts. Usisahau kupaka sehemu ya kichwa pia.
vile vile. Na tutakapomalizia tutaweza kumweka yule samaki wetu kando. Baada ya kumpaka yale madawa, tutamweka kando kwa muda wa dakika kama 20, then turudi tuanze process ya kumkaanga. Kwa sasa nitaweza kumweka kando, nioshe mkono, nijitayarishe kuangalia muhogo wangu mpaka utakapoiva, tuweze kuweka kando tuingilie samaki. Tutaweza kuangalia muhogo unaendelea kuchemka, na tutaweza kutoa zile pilipili tuziweke kwa kando kwenye lile tui ili zisipasukie ndani. Lengo letu ilikuwa ni ziweke harufu na imeweza kuweka harufu, so tutaweka katika lile tui kwa kando na tupindue wa juu uje chini na wa chini uweze kwenda juu. Kama jinsi unavyoona bado ni mgumu, so tutapatia muda kidogo uweze kuiva na ukaushe yale maji ndio tuweze kuweka tui letu. Samaki ambaye tumeshamweka ile marinade tunamwacha ili aweze kushika yale madawa. Wakati tutakapotoa ule muhogo ambapo umeshaiva, tutaweza kuweka sasa samaki wetu tuweze kumkaanga. Tumeacha muhogo umeweza kuchemka for a while, na zile pilipili tuliweza kuzitoa tukaziweka kwa kando kwenye lile tui. So tutatoa lile tui tulilochemshia kwa kando, tufungue muhogo tuone uko namna gani, na ukiugonga utahisi kwamba umeiva. Tukiangalia utapata kuna mingine ambayo imeweza kuvunjika, kumaanisha ipo tayari. Kwa jinsi unavyoona ukiugonga unaweza kuvunjika. Muhogo wetu uko tayari, tutaweza kuutoa pia tuweke kando, tuweze kuweka sufuria ama kikangio kingine ambacho tutakayacha kikauke. Tuweke mafuta ndani, atakaposhika moto yale mafuta tuweze kukaanga samaki wetu. Kumbuka mafuta tutaweza kuyapimia kiasi cha kwamba ni ya kumfunikia yule samaki, yasiwe kwamba ni mengi kupita kiasi kwamba ukimweka ule samaki atakuwa mwenye kuingia chini. Mara nyingi utapata pengine kama inaweza sababisha kupasuka kwa ule samaki, so tutaweka mafuta kwa wastani. Tutaacha mafuta yaweze kushika moto ndio tuweze kumweka samaki wetu ndani. At the same time tukumbuke kwamba muhogo uliiva tukaweka kando, na lile tui ambalo tulilipikia kando pia liko tayari. Kumbuka tumesema kwamba njia hii inaweza kutumika na watu wanaofanya biashara kwamba lile tui lisipotelee ndani lote, lakini pia bado unaweza kuwa na option ule muhogo wakati utakapoiva, kama wakati ambapo tumeuweka namna ile, kabla tuutoe, badili ya kuweka lile tui katika pan tofauti ili liweze kuchemka kidogo, unaweza kulimwaga kwa juu lile tui zito, na likishachemka baada ya muda unaweza kupua muhogo wako ili uweze kuserve. Reason yenye tunasema kwa watu wa biashara wanapenda kuweka kando kando ni kwamba ukumbuke lile tui huwa linakuja juu, na kama umepika muhogo mwingi, wakati utakapoanza kuchota mara nyingi utapata lile tui linaweza kudissolve katika ule muhogo mwingine, ama kama pengine mathalan kama ni kitu kama maharagwe. So unaweka tui kando, mtu anapokuja ukiserve maharagwe unaweza kuweka lile tui lako juu ya yale maharagwe na uendelee kuuza bila malalamiko kwamba nilipata tui, ama mwingine anasema niliweza kuuziwa maharagwe ya nazi lakini hayana tui, ambapo kama tunavyojua kama ni muhogo ama ni maharagwe ya nazi ama chakula chochote kile cha nazi, utamu wake mbali na kuhisi ama kufeel ile ladha ya nazi, pia kuiona wakati imewekwa pale juu inakupatia, yani unajua kwamba hawakukuenjoy, wamekupatia chakula genuine cha nazi. So tuache mafuta yetu yashike moto tuweze kuweka samaki ndani. Mafuta yameweza kushika moto Na tutaweza kukaribisha sahani moja pale ambayo tukiweza kumtoa samaki angalau kama ni ule wa kwanza tuweze kumweka. So kwa utaratibu na upolepole tutachukua samaki wetu tuweze kumweka katika yale mafuta. Tuweza kumrushia rushia mafuta kwa upande wa juu ili pia aanze kushikana, ndio asiweze kufunguka upande wa scales na kwa hapa katikati, upande wa mdomo, yani kwa ule upande wa gills. Kama mara nyingine kama utomrushia mafuta, ile difference ya temperature upande wa juu na upande wa chini utapata kwamba anaweza kufungukana. Hajaiva kabisa, lakini tunataka kumpindua ndio aweze kuiva upande mwingine kabla tuweze kumrudisha upande wa chini. Kumbuka tumeweka moto wa wastani, hatujaweka moto wa juu kabisa. Tumepimia moto kwamba usiwe moto wa chini sana na pia bado usiwe moto mwingi, moto wa katikati. Na reason yenye tumeweza kumchoma upande mmoja kabla aive tukampindua upande mwingine, ni kwa sababu ya ile tendency ya saa zingine wakati unapopika samaki, kama mathalan wakati unamsafisha akiweza kufunguka upande wa juu, upande wa kifua, utakapomweka kwa upande kwa mafuta upande wa chini, kama vile ambavyo jinsi unavyoona hatukujaza mafuta kabisa, akishika moto utapanda upande wa chini na upande wa juu hujashika, saa zingine utapata kwamba anafunguka, na kama pengine mathalan ni wa biashara huwa haleti sura ya kupendeza. So tunamweka upande mmoja, wakati atashika moto na kabla aive kabisa tutampindua upande wa pili, tutawacha upande wa pili uive ndio turudishe upande mwingine ili aweze kuiva kabisa. Katika ile tunaoita mitai, mitai yani ni zile cuts ambazo tumeweza kuweka katika yule samaki, ni kwamba yale mafuta kwa saizi wako upande wa chini, lakini ukiweka kwa upande wa juu vile unavyoona, unaona ile mafuta yanapata kuchemkia pale katikati ya ile mitai, kumaanisha anaiva vizuri mpaka ndani kabisa. Kumbuka tulisema hatutaki kumkausha sana yule samaki wetu ili tuweze kupata zile nutrients ambazo ziko katika samaki. Kumbuka kumkausha samaki sana pengine anaweza kumpatia taste mzuri zaidi, lakini kwa upande mwingine unaweza kuwa zile nutrients zote ambazo ziko kwenye ule samaki. So tutaweza kumweka kando aweze kumwaga mafuta kama jinsi unavyoona. Tuzimie mafuta yetu na tuweke mafuta kando, sababu kama jinsi unavyojua accident inaweza kuwa caused na yale mafuta moto. Na moja kwa moja tutaenda katika kuserve ule muhogo wetu pamoja na lile tui, baadaye tuweze kumweka kwa plating. Kama jinsi unavyoona ule muhogo umeanza kama yani tungeuacha kwa muda mrefu zaidi ungeweza kuvurugika, na ku prevent all that tukaweza kuutoa kwa mapema. So tutafanya plating yetu ya muhogo na samaki wetu wa kukaanga. Kama jinsi unavyoona muhogo umeweza kuiva mpaka ndani, ndio maana ukienda kuchukua unapata unaweza kupasuka ama yani una open kirahisi. Tukimaliza kuweka muhogo, tutaweza kuweka ile nazi yetu kwa juu. Kumbuka nazi ni ile coconut cream ambayo tuliweza kuipika kwa kando, ambayo pia bado tulisema unaweza ipika na ukaichanganya katika ule muhogo wako.
Na pia bado kama hautaki uwe mkavu sana muhogo wakati unauchemsha, unaweza kama vile jinsi kule kwetu pwani wanaita, wanasema unaweza kuacha na ile rojo kidogo. Hayawi hayawi mwisho huwa, na tumefika ule muda ambao kwa hakika kila mtu anaupenda. Kama unavyoona leo tumeweza kuandalia muhogo wa nazi na samaki wa kukaanga, na umeweza kuona zile ingredients ambazo tumeweza kutumia kutoka mwanzo hadi tukakamilisha yale mapishi yetu. Na sisi kwa upande wetu tunaweza kukuambia mtazamaji wetu shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.